Mahali hapa ni njia kuu ya kutoka mikoa ya kati kuja mikoa ya kanda ya Ziwa. Hapa nilipo nimesimama kwenye sanamu. Sanamu hii ni maalumu kama ishara au alama inayoonyesha maisha ya wakazi wa Shinyanga. Sisi wakazi wa Shinyanga, sehemu kubwa sana maisha yetu tunategemea kilimo, na kilimo ambacho tunakitegemea sana ni kilimo cha pamba, mahindi, mtama pamoja na viazi. Kama mnafahamu, tunahimizwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tujikite sana kwenye uzalishaji wa chakula. Sisi mkoa wa Shinyanga tumekuwa ni kipaumbele sana juu ya utekelezaji wa maelekezo na maagizo ya serikali. Na hapa sanamu hii inamuonyesha mkulima wa Shinyanga analima shamba, analima mazao, anaonyesha uhalisia wa mkazi wa manispaa na mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo leo hii tunakwenda kuzindua sanamu hii. Sambamba na hii ziko sanamu nyingine ambazo zinaonyesha maporomoko ya maji ambazo ziko kwenye hatua ya mwisho ya ukarabati. Baada ya kuyasema haya, nilikuwa nikielezea habari ya eneo la mapumziko ambalo liko maalum sehemu ya Mataa. Eneo hilo nimesema mwanzoni kwamba lilikuwa likitumika na wafanyabiashara ambao ni mamalishe wetu, na eneo hilo lilikuwa halina vizuio vyovyote na ni eneo ambalo barabara mpishano ulikuwa unafanyika mahali pale. Sehemu kubwa sana ilikuwa inahatarisha maisha yao na ilikuwa sio rafiki sana kama sehemu ya kufanyia biashara. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba tujaribu kuangalia maeneo maalum ya kuwafanya wafanyabiashara hawa wapate maeneo yao sahihi kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo tulitengeneza eneo maalum ambalo liko kwenye hatua za mwisho na wao watakwenda kuhamia pale. Lakini eneo hilo tulilibadilisha matumizi. Badala ya kufanyiwa biashara limekuwa ni eneo rafiki kwa mapumziko. Kama una stress, una mawazo, una rafiki yako mnataka mkutane, una mahali pengine pa kusimama, kwamba umesimama kwenye maduka ya biashara ya watu, umesimama kwenye nyumba za watu, hakuna sehemu yote maalum ya kukaa. Tumetengeneza eneo maalum la kukaa na kupumzika na kufanya maongezi na jamaa yako na ndugu yako na rafiki yako. Lakini pamoja na hayo tumetengeneza maeneo ya kupata vinywaji au viburudisho. Lakini pia kuna eneo la kujisaidia haja unapojisikia kufanya jambo hilo. Kwa hiyo limekuwa ni eneo rafiki sana. Tumeondoa matumizi ambayo sio rafiki, matumizi ya vibaka wakati wa usiku, matumizi ya kumwaga takataka wakati wa usiku. Limekuwa ni eneo pendezeshi. Na rai yangu sasa hivi, kwa sababu nakwenda kuzindua muda mfupi eneo hili, ni waombe wakazi wa mtaa wa Viwandani kupitia mwenyekiti wa mtaa. Eneo hili limegharamikiwa na halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kwa mapato ya ndani ambayo ni fedha zetu sisi wenyewe wananchi wakazi wa mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Fedha hizi zimetokana na tozo mbalimbali ambazo halmashauri imeelekeza kama vyanzo vyake vya mapato. Kwa sehemu ya mapato hayo imetumika mahususi kuboresha haya maeneo. Na kwa sababu ni maeneo yetu sisi wenyewe na ni fedha yetu sisi wenyewe, ninaomba niwaelekeze kwamba tuyatunze maeneo haya. Na Shinyanga kama mnavyofahamu, tumekuwa ni watu wa kutunza mazingira, ni watu tunaokwenda sambamba na maelekezo ya usafi, na tumekuwa washindi kitaifa katika masuala ya usafi. Ni imani yangu kwamba eneo hili litakuwa ni eneo safi kwa muda wote na litatunzwa mahususi kwa muda wote.
Zulia lile ambalo limemfunika ndugu yetu ambaye ni mkulima ambaye anaonyesha mandhari ya mji wetu wa Shinyanga. Makofi jamani, makofi kadiri anaendelea kuonekana, makofi kwake jamani, asante sana. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpango wa maendeleo ambao Mstahiki Meya anausimamia. Karibuni sana kwenye sanamu hii ya Msukuma kwa ajili ya shughuli mbalimbali za wapigaji wa picha, lakini ni usimamizi mzuri wa Mstahiki Meya.
Shinyanga oye! Shinyanga safi! Manispaa safi! Ndugu zangu wana Shinyanga, haya ndiyo matokeo ya kazi zetu za halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Leo hii tumezindua sanamu inayoonyesha mkulima ambaye ni asili ya wakazi wa manispaa.
Ezra Manjerenga natoka ofisi ya Maliasili na Hifadhi ya Mazingira Manispaa ya Shinyanga, na leo hii tumekuwa ni fursa kubwa sana kwa wakazi wa Manispaa ya Shinyanga kuona ni namna gani sasa tunaendelea kutekeleza yale yote ambayo ni maagizo ya serikali, lakini maagizo ya halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kuhakikisha kwamba tunalinda ushindi wetu ambao tumeupata mwaka jana kuwa wa kwanza kitaifa.
Kwa usafi wa mazingira taifa la Tanzania, kwa halmashauri nchini. Lakini vile vile imekuwa ni kiu ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga kuhakikisha kwamba wanakuwa na maeneo ya kupumzikia, maeneo ya kupiga picha, lakini maeneo ambayo wakifika wanaweza wakajisifia kwamba ukiona sanamu hii umeiona Shinyanga. Sanamu yetu kama unavyoiona inaelezea wazi mandhari ya Shinyanga, lakini sana maisha ya kiuchumi ya Shinyanga ambayo ni kilimo, na tumeweka aina mbalimbali ya mazao ambayo yanapatikana Shinyanga. Kwa hiyo ukiiona sanamu hii haifanani na sanamu nyingine yoyote Tanzania. Lakini vile vile ni eneo moja kati ya vivutio vizuri vya utalii wa kihistoria, kuonyesha utamaduni wa Msukuma wa kilimo, lakini kusherekea mavuno pale anapopata mazao yake. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na viongozi mbalimbali kama ambavyo mstahiki meya umemsikia, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Lakini vile vile niombe, ni wito mkubwa kabisa kwa wakazi wa Shinyanga kwamba hii ni moja kati ya tunu kubwa ambazo zinatumia fedha za ndani. Walinde miradi hii na wahakikishe kwamba wanatumia bila kusababisha uharibifu.
Kwa majina anaitwa Ashraf Majaliwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Viwandani. Kutokana na uzinduzi huu wa mradi wa upendezeshaji wa mji wa halmashauri ya manispaa Shinyanga, hakika tumefurahi sana kama wanamtaa wa Viwandani katika kuongezewa mambo mazuri kama haya ambayo leo hii yamezinduliwa na mstahiki meya na yanafanya mvuto, yanaleta mvuto na yanatupa asili yetu wana Shinyanga kwamba sisi asili yetu ni kilimo. Kwa hiyo kupitia sanamu hili ambalo limependezesha mji, sisi kama wana Shinyanga tunaahidi na tunaiahidi halmashauri yetu na tunaahidi serikali kuu yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa anatusukumia maendeleo huku, sisi kazi yetu ni kuyapokea na kuyalinda ili yaweze kutulinda na kutufaa sisi kama wana Shinyanga.
Kwa majina naitwa Anna Elias Mkunda. Kweli japokuwa nimekuja ndo nimekuta tu tayari mmeshamfungua, alikuwa amefungwa. Kwa kweli ni mkulima ambaye anayefaa na anatusaidia, atatusaidia katika Shinyanga kwa jinsi kwa uwepo wake aliokuwepo, na tujitahidi kutengeneza mazingira yawe safi katika mji wetu wa Shinyanga na tuweke katika hali nzuri.
Kwa jina naitwa Mariam Saidi, mtaa wa Viwandani. Kwa kweli tunashukuru mradi huu tumeupokea kwa kishindo kutoka halmashauri kuu. Kwa kweli kama mnavyoona mradi ndio huu. Kwa kweli tunashukuru.
Kwa jina mimi naitwa Hamisi Msukuma, mkazi wa Shinyanga hapa Ibinzamata, kata Ibinzamata. Tunayo furaha sana maana huyu jamani mkulima na si wakulima. Yaani kama vile mimi mwenyewe tunapongeza sana serikali yetu hii kwa maendeleo tunayoyafanya. Asanteni kwa mji tuna wana Shinyanga, nawaambia tuhamasishe usafi, tutunze mazingira yetu, usafi, takataka tupo sehemu za kuweka, na mradi wetu tutunze.